Simba 1, Ruvu Shooting 1. Ikiwa ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya janga la corona, mnyama Simba amejitupa uwanjani kuvaana na mafando ya Ruvu Shooting na mchezo huo kuisha kwa sare ya goli 1-1. Ni miongoni mwa michezo iliyokuwa na ladha ya aina yake, timu zote zikionyesha kabumbu safi licha ya mapungufu kadha wa kadha. Katika uchambuzi huu tutaangazia kiufundi na kiundani sababu za matokeo hayo. Licha ya wengi kuipa nafasi kubwa Simba kuibuka na ushindi kutokana na hali yake ya kikosi na utulivu wa klabu kuanzia kwa mashabiki hadi viongozi. Ambatana nami hadi mwisho, kwani kupitia hapa utajua mifumo ya timu zote mbili, mbinu zilizotumika, performance ya wachezaji muhimu na mengine mengi yakiwemo mabadiliko ya wachezaji wa timu zote na utimamu wao. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Na hongera kwa wewe uliokwisha fanya hayo yote. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Matokeo yoyote kwenye mpira wa miguu yana sababu zake, kwa kuwa hakuna goli linalofungwa bila mchakato. Ndio maana unaambiwa mpira ni sayansi. SoccerData na kusogezea sababu 5 za sare ya goli 1-1 kati ya Simba na Ruvu Shooting. Kabla ya kwenda mbali zaidi, acha tuanze na magoli yote mawili.
Lakini ni mtu ambaye ukimsahau asubuhi. Kaza mguu Meddie Kagere, cross nzuri sana ndani, John Raphael Bocco anapishana nao, Shiza Ramadhan Kichuya anacheza vizuri, Mohamed Bakari Shiza, golden left foot, Shiza Ramadhan Kichuya ndiye ambaye anaonyesha kwa nini alirudi Simba. Mohamed Makaka ni mara ya kwanza, naye ni wa kwanza kumfunga Shiza Ramadhan. Kinachotembea ni kiwiko doko doko, kazi iliyofanywa na Meddie Kagere. Angalia Genesis namna ambavyo alikimbia upande wa kulia akaingiza cross, pishana na John Bocco. Jitihada binafsi ya Shiza Ramadhan Kichuya mara ya kwanza ikapanguliwa na Mohamed Makaka, akamwambia haya, jaribu tena na hii.
Shiza Kichuya ndiye aliandikia bao Simba katika dakika ya 11 ya mchezo. Kimfumo, Simba waliingia na mfumo wa 4-4-2 Diamond iliyojibana. Kwa maana Dilunga na Kichuya walichezea ndani karibu kuungana na Luis Miquissone na kuunda mfumo wa 4-1-3-2. Kwa namna Simba ilivyokuwa ikishambulia, iliacha maeneo pembeni muda mwingi kuwa wazi, na hii ilitokana hasa na Shomari Kapombe na Gadiel Michael kushindwa kutumia vyema kwa kuyashambulia. Hivyo maeneo hayo yalitarajiwa kutumiwa hasa zaidi na Bocco au Kagere, lakini pia Dilunga na Kichuya walitazamiwa kuyatumia maeneo hayo kama wangekuwa haraka kukimbia maeneo ya wazi, kitu ambacho wameshindwa kufanya. Goli la Simba ni juhudi za Kichuya mwenyewe katika kuyakimbilia maeneo ya wazi. Ilikuwa ni pasi ndefu kutoka kwa Luis Miquissone aliyechezea chini ya uwanja, yani lower zone, kwenda pembezoni mwa uwanja. Pasi hii ilimfanya Kagere haraka kuikimbilia, kisha Bocco akawahi kupokea katika boksi la Ruvu. Kichuya yeye alikimbia nyuma ya Bocco akiwa kama kiraka, yaani kama Bocco akiukosa basi ungemfikia yeye, na ndicho kilichotokea. Goli hili linaonyesha jinsi gani mshambuliaji hatakiwi kukata tamaa baada ya kupiga na kuokolewa. Bado alimfuata Makaka na kupiga tena na kuandika bao. Lakini pia goli hili linaonyesha jinsi gani mabeki wa Ruvu walivyoshindwa kumzuia Kichuya kupiga kwa mara ya pili, yaani second ball. Kiufupi walizubaa sana. Dakika ya 36 Nyoni aliutoa mpira baada ya kuzongwa na Graham Naftal, kisha kona inachongwa na Abdurahmani Musa. Fulzul Maganga anaweka kambani, kichwa safi kabisa.
Imeendelea kuwa ngumu. Abrahman Musa, cross nzuri sana ndani imetengenezwa, amefanya jaribio zuri ambalo Folizolo Maganga anaandika bao lake la 8 la msimu. Hili linamnyanyua pia kitini Salum Mayanga. Mtenda katendewa, kama ambavyo alitangulia Simba ndivyo ambavyo wanafuata kwa mwendo wa kiafande wa kinyatia nyatia na kunyapia nyapia. Tachi nzuri, na hili miongoni mwa majaribio ambayo wamekuwa wakiyafanya kwa namna ya pekee.
Goli hili lilichangiwa na vitu vingi. Kwanza ni mpigaji ambaye alionyesha ufundi wake kwa kupiga kona nyingi kwa kudondosha mipira katika eneo zuri kwa wachezaji wa Ruvu kupiga vichwa. Lakini pili ni jinsi Ruvu alivyojipanga katika kumnyima nafasi golikipa Aishi Manula ya kuruka na kuufikia mpira. Ukitazama vizuri, kuna mchezaji hapo alimzuia Manula kuokoa mpira ule. Lakini tatu ni mfungaji wa goli, kwani yeye alikimbilia nyuma ya wakabaji wa Simba, yaani blind side ya Nyoni, kisha aliweka mpira kambani. Yaani Erasto Nyoni alishtukia nyavu zikitikisika.
Baada ya kutazama magoli yote mawili, acha tutazame sababu tano za matokeo ya sare katika mchezo huo. Fitness ya wachezaji. Utimamu wa mwili na akili ni kitu muhimu katika ufanisi wa mchezaji dimbani. Wachezaji wengi wa Simba kama Shiza Kichuya, Luis Miquissone, Gadiel Michael, Mzamiru Yassin na Shomari Kapombe walionekana kukosa utimamu wa mwili, na hii ndio sababu ya kuanguka anguka uwanjani na kushindwa kuwin mipira ya 50 kwa 50 pindi wanapokutana na maafande wa Ruvu. Ili timu ipate matokeo ni lazima wachezaji wake wawe timamu katika miili na akili. Utimamu huo ndio humfanya mchezaji kuwa katika eneo maalum kwa wakati maalum na kutekeleza jukumu maalum kiuchezaji. Hapa nasema fitness ya wachezaji wa Simba ilikuwa mbovu zaidi ya wachezaji wa Ruvu. Ubora wa Ruvu Shooting. Ruvu Shooting walionekana kujiandaa vizuri. Mfano, katika sehemu ya mabeki wakati wa Ruvu, Rajab Zahir na Bakari Mtui walionekana kucheza vizuri na Kagere na Boko kwa wakati mmoja, na hata mmoja akitanuka kwenda pembeni zaidi. Safu ya ulinzi ya Ruvu ilijenga mashambulizi yake kuanzia nyuma kimkakati kwa kubakiwa na mabeki watatu, huku mmoja akiingia katikati kuungana na Shabani Msala ambaye ndiye aliyecheza vizuri zaidi kwa upande wa Ruvu na kumzuia Louis Miquissone kulitawala eneo la kati. Ruvu hawakuishia hapo, lakini pia walikuwa na Abdurrahman Musa, licha ya kuwa vizuri katika kufanya mikimbio katika maeneo ya wazi, lakini pia alitumika kuchonga kona chonganishi zilizozaa goli katika dakika ya 36 ya mchezo. Fulzul Maganga, striker mtambuzi, yeye alitumia nguvu pale palipohitajika, lakini pia licha ya kuingia na mfumo wa 4-4-2, lakini Fulzul alibaki juu muda wote ili kumzuia Wawa na Nyoni kuchezea juu na kuipandisha Simba. Mbinu za kiuchezaji. Kwa jinsi Simba alivyoingia, bila shaka Sven aliwaza Simba ingeshambulia katika maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza ni kupitia pembeni, hii ndiyo maana aliwaanzisha Dilunga na Kichuya, na kisha mabeki wa pembeni Kapombe na Gadiel. Lengo ni kulitumia eneo la wazi kulia na kushoto pindi Kagere na Boko watakapokuwa katikati. Eneo la pili ni kupitia katikati, hii ndiyo sababu ya kuanza na mfumo wa 4-4-2 Diamond iliyojibana. Yaani Kichuya na Dilunga walikuwa karibu na kiungo wa kati Miquissone. Aina hii ya kiuchezaji ni agizo kwa Kichuya na Dilunga kutimiza majukumu mawili kwa wakati mmoja. Kwanza ni kusapoti umiliki wa mpira eneo la kati na kupiga pasi za mwisho kwa washambuliaji wake, lakini pia kukimbia haraka pembeni na kuyatumia maeneo ya wazi. Kichuya, Dilunga, Shomari na Gadiel walishindwa kuyatumia maeneo ya wazi pembeni. Hii iliwalazimisha Kagere na Boko kuusaka mpira katika maeneo hayo na kufanya idadi kuwa ndogo ya washambuliaji wa Simba katika boksi la Ruvu Shooting. Hili pia lilidhihirishwa na aina ya uchezaji wa Ruvu, kwani wakati wa kuanzisha mashambulizi Ruvu walibakiwa na wachezaji watatu pekee kama mabeki. Muda mwingi walionekana kuwazuia Gadiel na Shomari kupanda kwa kuingia na mawinga waliochezea juu muda wote na pembeni. Mbinu hii ya Ruvu iliwafanya mabeki wa pembeni wa Simba kubaki katika eneo lao, lakini pia Dilunga na Kichuya kubaki eneo la kati kumsaidia Miquissone kupeleka mashambulizi mbele. Kutokana na kukosa utimamu wa mwili, wachezaji wengi wa Simba walishindwa kutoa pasi sahihi kwa wakati sahihi na kuyatumia maeneo ya wazi ili kutengeneza nafasi nyingi za wazi za kuandika mabao. Eneo lote la kiungo kuanzia kwa Mzamiru Yassin, Miquissone, Kichuya na Dilunga hawakuwa vizuri hata kidogo. Pasi zao nyingi zilikuwa mbovu. Walianguka anguka uwanja mzima. Mipira yote ya 50 kwa 50 wao walishindwa kuwin. Licha ya mbinu za Sven katika mchezo huo kuonekana kuwa ngumu kueleweka, lakini pia zimefeli kutokana na udhaifu wa safu yake ya kiungo. Mabadiliko. Hadi kipindi cha kwanza kinamalizika, shida ilikuwa ni jinsi gani Simba itatumia maeneo ya wazi kulia na kushoto na kuwafanya washambuliaji wake kubaki katikati ili kujipa nafasi nzuri ya kushuti golini. Sven alianza kumtoa Kichuya na kumuingiza Kahata. Hii ilimaanisha Sven hakutaka kabisa kuliona hili kuwa kama ni tatizo. Baadaye kabisa ndipo akawaingiza Shabalala, Miraji Athman na Deo Kanda na kuwatoa Gadiel, Dilunga na Miquissone. Hii iliwafanya Simba wacheze 4-1-3-2 huku Kanda na Miraji Athumani wakichezea juu kabisa na kujaribu kuyatumia maeneo ya wazi kulia na kushoto, lakini kwa kuwa muda ulikuwa umeshaisha, Ruvu walistahimili kuizuia Simba kufanya chochote. Mabadiliko ya Simba sio mazuri. Kwanza yalichelewa kufanyika, hasa kuwaingiza mawinga asilia baada ya kugundua kuwa mabeki wa pembeni hawashambulii. Lakini pia Kichuya na Dilunga hawakushambulia pembeni. Sven amechelewa kuwaingiza Kanda na Miraji. Hii ndiyo sababu ya mashabiki wengi kuona kama kocha wa Simba anajaribu kikosi, kwa kuwa mabadiliko ya wachezaji wenye uwezo wa kuendana na udhaifu wa timu pinzani huwaingiza muda ukiwa umeisha. Pengo la Jonas Mkude. SoccerData iliandaa video kuhusu pengo la Mkude. Video yenyewe nimekuwekea linki hapo chini, lakini pia linki yake ndio hiyo inayopita hapo juu. Katika video hiyo SoccerData iliona kuwa ili pengo la Mkude lizibwe vizuri, kuna ulazima wa Mzamiru kuanza, lakini chini yake kuwe na kiungo mwingine, hasa Fraga Vieira. SoccerData iliona mbali kuwa Mzamiru hana uwezo wa kucheza vizuri zaidi akiwa peke yake kama kiungo wa chini kama ilivyokuwa kwa Mkude. Mzamiru alionekana kuzidiwa maarifa, baadhi ya pasi zake zilikosa macho na kuihatarisha Simba kwa kupokonywa mipira akiwa eneo la hatari. Laiti kama Simba wangeanza na Fraga Vieira na Mzamiru katika eneo la chini, basi ingekuwa ni rahisi kwa Shomari na Gadiel kushambulia pembeni bila wasiwasi wa kiulinzi na hata kuyatumia vyema maeneo ya pembezoni mwa uwanja. Simba ikiwa inahitaji ushindi, Mkude huanza kupiga pasi ndefu pembezoni mwa uwanja na kuwashinikiza mabeki wa timu pinzani kubaki chini na kuwaruhusu Simba kushambulia. Mzamiru jana hakufanya hivyo, badala yake alimtegemea Wawa kupiga pasi ndefu na matokeo yake zilidondokea vichwani mwa wapinzani. Kama Sven ataendelea na mbinu za aina hii, usishangae kuona Yanga anachukua ubingwa, kwani kimahesabu nafasi bado anayo. Kwa leo acha niishie hapa, usisahau kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Hadi siku nyingine, kwa heri.